Kwani kuna madhambi mengi ambayo yanampeleka mtu motoni moja kwa moja, ikiwemo liwati, ikiwemo zina, ikiwemo kuua kwa maksudi. Leo nitazungumzia madhambi haya ambayo ni hatarishi katika maisha yetu ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, moto wa Allah hatuwezi. Kwa hiyo tujiziokoe nafsi zetu na jamaa zetu kutokana na huo moto. Tumetaja liwati ndani ya jamii zetu hivi sasa. Jambo la liwati ni jambo ambalo ni la kawaida, limezoelekana. Mtu ananunua kwa pesa jambo la liwati atekelezewe. Kwenye jamii zetu jambo hili limekithiri, jambo ambalo liliibua hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapelekea kaumu Lut kuangamizwa kwa sababu ya dhambi hizi au kwa sababu ya jambo hili ovu, kikang'olewa au kikang'olewa kitongoji chao kupelekwa juu juu, kikabiruliwa kuletwa chini, juu juu chini, kwa maana ikageuzwa huku chini kukawa juu na juu kukawa chini, na adhabu ya moto Allah akawapelekea. Na hii itakuwa ni adhabu ya kila mmoja anayefanya kaumu Lut. Leo jambo hili tunaona ni kama kawaida, ni jambo rahisi tu. Jamii imeharibika, jamii imeoza, jamii inanuka, inaibua hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pengine tumo msikitini humu, lakini jambo hili twalifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuache jambo hili, jambo hatari mno. Yoyote atakayekufa na jambo hili atambue kaburi lake, akifa yeye na yule mwenzake aliyefanya naye tendo lile, yatakurubishwa yawe karibu, huyu mmoja awe moto na huyu mmoja awe ndio kibadani au jismu, mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo huyu atamuunguza huyu, ikesha huyu anageuka mkaa, huyu anakuwa mwanadamu. Atakuwa kazi yao kuunguzana kuunguzana mpaka itasimama kiyama. Hii ni adhabu kwa wale wanaolifanya tendo hili baya. Ndugu zangu Waislamu, leo mashoga ni wengi, wanaolewa ni wazungu ni wengi, tena Waswahili wamo, Watanzania bara wamo, wanapewa magari, wengine wamo maafani, wanafanya mabaya. Lazima tutasema ubaya huo ufawi. Kuwa anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto, wa ahlikum, na za jamaa zenu nara na moto. Enyi ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni ovu, linachukiza, linamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote ulivyo, upate pesa wewe, umiliki magari, hapa lazima utaenda kuchoma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatikana watu kama hawa, hukumu yao ni kuuliwa tu, sio kujadiliwa. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanapewa majina mabaya mabaya, sijui wanaitwa majamba. Ndugu zangu, sivyo, huu ni ukafiri. Ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mliofanya matendo ya kikafiri, la ta'tadhiru al-yawma, mbele ya Allah atawanadia, hapana kutoa udhuru leo. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika leo hii kiamani mtalipwa kwa mujibu wa yale mliokuwa mnayafanya. So ilikuwa mwapata raha duniani, leo mtalipwa kwa mujibu wa yale mliokuwa mnayatenda. Muda umeenda ndugu zangu, likuwa tuna mengi ya kuwasema kuhusiana na haya. Maasi ni mengi, lakini tutazigusia kidogo kidogo. Ijumaa ijayo tutajitahidi kupanda mapema ili tuzielezee kwa kweli. Anayenuna anune, anayechukia achukie, anayefunga afunge, lakini maasi haya yaachwe, yaepukwe mara moja. Dhambi ya pili tulisema kuzini, ambayo Mtume alisema kwa nguvu na kukemea kwa nguvu, anasema huu uchafu uepukwe.
Leo wengi tuwaazinifu vibaya mno, tuna swali lakini swala yetu hatukatazi na machafu. Swala inamkataza mja na maovu na machafu. Kwa nini hatukataziki? Tunachukua wake wa watu, watoto wa watu, wakati sisi wenyewe tukifanyiwa hayo twalia, twachukia. Kashfa moja kwa moja, watu kwenye tape recorder au wanachukuliwa movie, wanarushwa kwa uchi, huyu anakuta nyumbani mwa mtu anafanywa na yeye. Inna lillahi, maasi moja kwa moja. Dunia haina baraka kwa machafu haya. Zina, Mtume anasema wayujibu alkhuluda fi nar, jambo la zina linamweka mtu motoni milele. Kwa hiyo tunazigusia gusia, tutazikariri juma ijayo. Uzinifu haufawi. Iyakum wa zina, jiepusheni na kuzini, kwani hiyo zina inaondosha imani ya mtu, inaondosha bahaa anil wajhi, mwangaza wa nuru ya imani kwa mtu ya uso. Leo muumini anazini, huyu si muumini, huyu ni kafiri. Muumini abaki kwa muumini akesha kazini. Mbona leo twazini? Makonda, mna hatari kubwa sana. Mnachukua watoto wa watu, japo mmoja mbele, unamwacha konda nyuma, unazungumza naye, unampeleka unakotaka. Wazunguka, mara ende pale, mara upitie njia kwa ndani kwa ndani, unazungumza na mtoto wa mtu. Acha kabisa jambo hilo. Kuwa anfusakum wa alaikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto. Jambo jingine, leo watu wana hasira wanapoingiliwa katika mambo yao. Mathalan, kaibiwa mtu ng'ombe yake anaua, kaibiwa vitu vyake nyumbani anakamatwa mwizi anauliwa. Wakati jambo la kuua ni jambo gumu mno. Wewe muuaji waweza kwenda motoni, hata kana kwamba yule kafanya kosa kubwa mno, hukumu yake ilikuwa akatwe mkono. Wewe wampeleka mbele ya Allah, waweza kumsafisha ukamtanguliza akawa peponi yule. Ndugu yangu Muislamu, acha kuua. Leo mauaji ya halaiki maridioni, mativiini yaonekana, mtu anayekwa fungu, kaiba ng'ombe, kakatwa shingo, miguu, ulimi kakushanywa. Jamani, anayeua atakuwa pamoja na Kabili. Kabili kamuua ndugu yake kwa sababu ya mambo ya anasa ya kidunia. Kaambiwa wewe wa huyu mdogo wake huyu muoe wewe, na wewe mdogo wako amuoe huyu. Habili kapoteza maisha kwa sababu ya wanawake, kwamba yeye kaambiwa wewe huyu na huyu akamuoe huyu, kamuua mwenzake. Leo ngapi na ngapi wanaua? Akina mama mnaotiwa ujauzito usio wa halali, ikesha motoa, mujiandae kuwa na Kabili, mujiandae kuwa motoni. Ndugu zangu Waislamu, muda hamna, na hisi hapo patoshe. Mungu atujalie tuelezee mada hii kwa kina. Ibadallah, ee Mwenyezi Mungu, tuonyeshe njia ya haki tuweze kuifuata na.